Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Mlima wa Nyumba ya Bwana.
Asante.
Naomba uweke maiki yako vizuri kama mimi, ili kanisa lipate kufurahi pamoja nawe likiwa na kusikia. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Wewe mama ni mwenyeji wa wapi kwa kuzaliwa na maisha yako yote? Hebu niambie, tuambie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Mwenyeji wa Singida.
Ndio.
Hapa Morogoro una muda gani?
Nina muda wa miezi miwili.
Una muda wa miezi miwili.
Ndio.
Aha. Huyu ni mwenyeji wa Singida hapa Morogoro, ana miezi hiyo miwili tu isiyozidi. Amen. Ehe, majina yako tafadhali.
Jina la kunipeleka mbinguni ni Anna Joseph.
Anna Joseph. Hilo jina Rakana Rabosa. Hilo jina analisikiliza. Hilo jina analisikiliza. Anasikia Bwana anamuita. Anamuita jina hilo. Anasikia Bwana anamuonyesha kiti. Anamwambia Ana, mahali pako ni pale. Karibu upumzike. Hilo jina analisikia. Liko moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tuambie tangu ilikuwaje Singida kidogo kwa ufupi mpaka ukafunga safari ya kuja hapa Morogoro. Na je, kama ulikuwaje huko Singida kwa ufupi na ukafunga safari kuja Morogoro? Karibu, hebu tuambie kwanza.
Asante.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka Singida, nilikuwa na matatizo ya homa. Januari nikaanza kuugua kisukari. Kisukari hicho kikanichukua mwezi moja. Nikawa nahudhuria kliniki wiki tatu.
Wiki tatu.
Wiki wa nne nikaenda kupimwa, nikaambiwa kimeisha.
Wakakwambia kimeisha.
Nikawa huru kabisa, nafanya kazi zangu kama kawaida.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa anajitazamia, nikaitwa Mwanza. Nikaenda huko mwezi wa pili.
Mwanza. Ukiwa huru.
Nikiwa huru kabisa, sukari kimeisha. Nikakaa huko mwezi moja salama, nikarudi. Niliporudi tu nikaanza matatizo. Kila kiungo kinauma. Nikaanza kwenye kichwa, yani hapa katikati ninaona
Utosini.
Kama vitu vinatembea kabisa, yani naviona kabisa. Na kizunguzungu kinanianza hapo hapo. Yani nikitoka nje tu, nikigeuka nyuma kuja kuangalia mbele, ni kuanguka mkono wa kushoto chini kabisa.
Unaangukia mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Ulianguka mara nyingi mkono wa kushoto?
Mkono wa kushoto tu, yani nisigeuke nyuma. Nikigeuka nyuma ndio shida.
Unaangukia mkono wa kushoto.
Naangukia mkono wa kushoto.
Kana kwamba uzito ulilemea upande wa kushoto.
Labda mimi siwezi kujua hiyo.
Ndio.
Na pili, yani ikaenda sambamba. Kwenye masikio yanaziba. Kwenye macho kama sindano ya inachoma choma.
Kwenye macho.
Alafu na vinyuzi nyuzi kama vinyuzi vya
Kama utando. Kama nyavu.
Vinatembea. Na huku pembeni kuna choma choma kabisa kama sindano hiyo.
Ndiyo.
Alafu kwenye pua kuna washa. Hapo kwenye mdomo nikipeleka mswaki damu inatoka. Yaani ikawa vinaenda sambamba vyote. Nikitoka nje nikitembea hatua kidogo tu nakutana na kichwa cha jogoo kimekatwa kabisa.
Uwanjani.
Kabisa kabisa.
Wakati unakutana kichwa cha jogoo, wenzako labda watu wa nyumbani mwako walikuwa wanakiona?
Hawakioni, ni mimi peke yangu.
Aha.
Yaani nikawa hivyo hivyo tu natembea natembea, nikaanza kujisikia harufu ya maiti kabisa, ya mauti kabisa.
Unajisikia harufu ya mauti mwilini mwako?
Ya kifo kabisa. Yaani ikawa hivyo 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 kila siku mpaka nikaanza kwenye nguo. Nguo ninapoteza, nikisema leo Jumapili imefika, ngoja nichukue nguo hii, nikakuta hakuna. Nachukua nyingine.
Unapotezaje?
Yaani nikichukua begi tu nichukue nguo nivae, hakuna.
Unakuta ile nguo unataka kuvaa
haimo. Kwenye vyombo hivyo hivyo.
Labda ulikuwa na mtu wa umri wako alikuwa anavaa hapo nyumbani.
Hamna, hamna.
Zinapotea. Kwenye vyombo?
Kwenye vyombo hivyo hivyo. Kwenye unga nikisaga, nikija kupika, ngoja nikachukue unga, nimekuta nusu. Yaani kwenye mboga nikipika mboga, nikimaliza ugali nikitenga, ngoja nichukue mboga nitenge.
hakuna.
Saa hiyo hiyo.
Siku nyingine nikachukua unga wa ngano. Tulichelewa kula, tulikula saa 10.
Chakula cha mchana.
Chakula cha mchana ili nilichelewa. Sasa kufika jioni nikasema mbona bado tumeshiba, ngoja niende dukani nikachukue unga wa ngano. Nikachukua unga wa ngano nikauleta kabisa, mimi mwenyewe sijatuma mtoto. Nikauweka kabatini. Niliweka kabatini, nikachukua vyombo nikaanza kuosha. Nikamaliza nikakaa nikasema ngoja nianze kufanya nini? Kupika. Nikachukua ule unga nikakuta upo.
Ni yako upike nini?
Upo kabisa. Nikachukua unga nikapeleka kwenye, nikaweka kwenye sufuria, nikachukua maji nikaanza kuchanganya. Changanya changanya, nilisaga unga wa mahindi nimechanganya na mtama. Maana kule hospitalini walinipa masharti usio nakula ugali wa mahindi. Basi kukoroga kukoroga, mbona hauvutiki? Unga gani huu? Nikakazana koroga koroga, mbona hauvutiki? Nikauchukua nikatoka nje kuangalia hivi, bwana unga huu umechanganyika kama unga wa kwangu wa ugali. Nikauchukua nikaweka, nikachukua hela tena nikaenda dukani.
Ina maana wamechukua unga wa ngano, wamekuwekea unga wa ugali.
Wamechukua huo huo wa kwangu.
Wamechukua unga wako wa ngano, walikuwa na hamu ya maandazi na wao.
Labda. Mimi yani ikawa kama mchezo, kama mchezo ikazidi. Yani usiku ukiingia nikienda kitandani kulala, kitanda kinakimbia kabisa kabisa kinakimbia. Nikachoka, mwili ukawa hauna nguvu, nikachoka, nikawaita watoto wangu. Wakaja, nikawaambia hapa mimi naumwa. Nikiwapeni mwili huu hamtaamini, ni siri yangu. Niacheni niende Morogoro kwa Kurwa. Mmoja akasema mama nikuchukue. Nikamwambia wewe utanipeleka kule utaenda kunizika. Hebu niache niende Morogoro. Kumbe
alitaka kuchukua uende naye wapi?
Niende kwake. Nikakataa, wote nikawakatalia. Basi ikawa ni hivyo hivyo mchezo. Nikitoka kichwa cha jogoo hiki hapa. Nikitoka kidogo nikigeuka kuangukia mkono wa kushoto. Yaani ikawa hivyo mchezo mchezo, mwili ukaisha nguvu kabisa kabisa. Nikachoka, nikawaambia watoto sasa nafunga safari ya kwenda Morogoro kwa Kurwa. Huko utakwenda kufanyaje? Nikamwambia niacheni. Kumbe mimi nilikuwa na lengo, nikifika Morogoro nakaa wiki hizi mbili niende Dar.
Uende Dar.
Niende Dar, nikifika Dar wanipeleke kwa Suguye.
Ulikuwa unataka kwenda Kwa Suguye.
kwa Suguye. Maana nilikuwa namwangalia nani yake kwenye TV.
Kwenye TV.
Nilikuwa naangalia, basi nilikuja kukubali yale mahubiri yake. Nikasema nikifika Dar nipelekwe kwa Suguye. Yani hapa sikuamini kabisa na mimi nitaingia hapa. Namshukuru Mungu kwa mipango yake. Mimi napenda
Kwanza kwani ulikuwa unafahamu kwamba kama tuko hapa?
Yani sifahamu kabisa.
Wewe ulikuwa umemwona Suguye kwenye TV?
Mimi nilikuwa kwa Suguye tu. Nikasema Suguye akishindwa basi naenda kwa Mwamposa. Walikuwa hawa
wawili. Ukafunga safari kutoka Singida.
Nikaja hapa nikakaa wiki moja, wa pili nikajisikia tena mwili mzima unauma. Nyanga nyanga.
Matatizo yakaanza. Yakaendelea.
Yakaendelea. Nikamwambia Kurwa, akaniambia mama twende tukapime. Nikamwambia twende, maana mwili huu umeanza kuuma kama nilivyokuwa Singida. Akaniambia twende. Tukaenda kweli tukamkuta mama yupo, nikapima, wakaniambia kweli kisukari kimepanda. Pale pale wakaniwekea maji, nikapewa na dawa.
Morogoro sasa.
Hapa hapa. Basi nikarudi nyumbani, nimepewa dawa vizuri na mama mchungaji, nikaanza kutumia, zikaisha. Ziliisha jioni usiku. Basi asubuhi yake hatukuenda kupima. Tukala tu saa 7 tukaondoka tukaenda sokoni. Akaniambia mama, sasa hivi mbona unajisikia vizuri? Twende basi ukapime. Tukaenda kweli saa 7 ya mchana tukaenda kupima. Tulipoenda kupima wakakuta ndio iko juu kuliko nilipopima. Safari ya kwanza.
Wakakuta iko juu.
Iko juu zaidi. Wakiniwekea maji na dawa tena. Mama mchungaji, namshukuru Mungu akubariki, amenipa ushauri mzuri kabisa. Akaniambia wewe hichi sio kisukari. Mimi nikwambie nenda kwenye maombi. Ngoja nitawapa namba ya mchungaji mpeleke kwenye maombi. Kama alivyokujua ya kwamba na mimi nilikuwa nataka maombi. Namshukuru mama mchungaji, Mungu akubariki.
Basi tukaja hapa kweli. Tulipokuja hapa, wale waliokuwepo mmeona shetani ni mbaya sana. Shetani alinionea sana. Nimeteseka kwa muda mfupi, lakini matatizo yalikuwa mazito. Sijawaambia watoto wa Singida ya kwamba nilikuwa naanguka, wala sikuwa naona kichwa cha jogoo. Sikuambia, hawana habari.
Kwa nini ulikuwa umeamua usiwaambie mambo yako?
Mimi nilikuwa na sema nisiwaambie kwa sababu wangesikitika sana. Maana mwaka juzi tulimzika mtoto wangu. Mwaka jana tukamzika mzee. Nikasema hawa nikiwaambia haya yote basi watahuzunika sana. Nafuu nifiche nisiwaambie.
Kweli.
Kurwa mwenyewe huyu nilikuja kumshuhudia juzi nilipopona. Ndio nikamwambia alikuwa anakutana na vitu hivi. Hakuwa na habari kabisa. Hata nikimwambia huyu hapa sijamwambia.
Kurwa yupo.
Yupo.
Aha. Haya.
Namshukuru Mungu wa hapa, mchungaji. Sina la kusema mbele yako. Mungu akutie nguvu.
Mungu wa hapa ni Bwana Yesu Kristo.
Mungu akutie nguvu. Uzidi kuchukua watu hao wote, uwafikishe huko kwa baba yetu. Wafikishe.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Yaani tangu nilipokuja hapa, mkiniombea tu nikirudi nyumbani. Yaani siku moja mliponiombea hapa nikarudi nyumbani. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kufika kitandani mimi nikaanguka. Guru akasema mama, mbona nishikie mtoto? Nikamwambia hebu niache. Niache. Nikajisikia yani usingizi mzito mzito, nikalala. Nilipolala harufu ya mauti inatoka.
Mauti.
Yani nilipopata usingizi nikalala, kuja kuamka chumba chote Yani mauti kabisa, yani harufu inatoka.
Mauti.
Tangu siku hiyo sijaona hiyo harufu tena.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana akamlaza, akamfanyia operation mauti, akaiondoa, akasema mauti wewe, mauti toka hapa, uende zako. Tangu siku hiyo hakuna harufu tena.
Tangu siku hiyo sijasikia tena.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Mkaendelea kuniombea, nikaja hapa tena. Tukarudi nyumbani. Yaani hivyo hivyo usingizi ukaja mzito mzito wa haraka haraka. Mama nishikie mtoto, nikamwambia niache. Nikajimwaga kitandani. Yeye akafanya shughuli zake, akuniamsha, akaondoka kutoka.
Wakati unajilaza kitandani unategemea chochote au kwa sababu uko kuchoka unajilaza?
Sikutegemea chochote kabisa. Nimelala tu. Yaani yeye kutoka tu usingizi ukaja nikalala. Kuja kuamka nikakuta kichumba chote kimeoza kama mzoga uliooza. Kabisa kabisa. Yaani nikaamka nikaanza kujiangalia mwenyewe. Hii harufu inatoka kwangu, inatoka wapi? Mbona kichumba kilikuwa kina harufu nzuri, hii imetoka wapi? Yaani nilipoamka sasa ninyanyuka kitandani, inzi alitoka mkubwa, sijawahi kuona hiyo inzi.
Wale wa kinyesi wale.
Nami nikatoka nikafungua mlango ili nichukue kitu nimpige. Yaani nilipofungua mlango tu nitafute kiatu, akatoka mkubwa.
Alikuwa mmoja tu.
Mmoja tu mkubwa.
Mkubwa.
Nilishangaa.
Pepo mchafu. Pepo mchafu.
Sijamwona tena. Namshukuru Mungu ameniweka huru.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Apewe sifa na mataifa yote, apewe sifa na makabila yote, kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Hebu tumsikie Kurwa kidogo. Ehe. Kule tulisikia kwamba kulikuwa na uvimbe kwenye koo. Unajisikiaje sasa hivi?
Hapa kwenye uvimbe wa koo labda anasema ulitoka na pamoja na kile kitu kilichooza.
Na kile kitu kilichooza.
Maana nilipokuja kushika hamna.
Weka maiki vizuri mama.
Nilipokuja kushika hamna kabisa uvimbe mpaka sasa.
Baada ya kusikia ile harufu.
Sijasikia mpaka sasa uvimbe hamna.
Mpaka siku ya Bwana haupo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Na hapa hapa kabla hapa siku moja nikaoga, nikasema ngoja nichukue dira, maana dira lile lilikuwa nashindia nyumbani.
Ndiyo.
Kwenda kufungua kwenye begi, nikakuta tafuta tafuta tafuta, nikamuuliza Mkuru, akasema mama, wewe labda umeacha nyumbani. Nikamwambia hakuna, vitu vyangu nilifunga vyote. Nikatoa nguo zangu zote nikaweka kitandani, nikakuta kumbe lingine halipo la kanisani. Yaani yalichukuliwa haya mawili, la kushindia nyumbani na la kanisani.
Mawili. Na kanisani.
Hamna. Lakini namshukuru Mungu, mimi niko huru
Weka vizuri mic mama wajesikie.
kabisa, niko huru. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Jamani, tumkimbilie wote, hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa leo.
Simama juu, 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 simama juu. Alafu kama unaweza fanya Yesu, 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 Yesu. Amen, amen. Tukae. Shika. Katika kumtia kogo Ibilisi, mshindi wetu wa kwanza mama Olympia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Una neno lingine labda mama umesahau kabla Kulwa hajaja? Naomba Kulwa uje, ambaye Kulwa ni mwenyeji wako ambaye yeye anaishi hapa Morogoro, ambaye umekuja kwake. Tumsikie kidogo. Angalau tumsikie kidogo. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Na karibu dada yetu. Naomba ushike maiki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Hebu tuambie huyu ni nani wako?
Huyu ni mama yangu mzazi.
Ehe. Tangu atoke Singida mpaka aje, mpaka kufika kwako na mpaka leo, una taarifa gani kuhusu yeye?
Kwa kweli hata nikimwangalia hapa sasa hivi, asubuhi tulikuwa tunacheka na mdogo wangu, ni amenenepa.
Amenenepa. Amenenepa.
Ni amenenepa kweli. Alikuwa anachekesha, nasema kwamba alikuwa analisha mapepo afu anamwangusha.
Yaani alikuwa anawalisha
Ndiyo analisha, anapata nguvu.
alafu anamsukuma yeye. Na shukrani. Ibilisi ndivyo alivyo. Amenenepa.
Yaani anashaini kweli. Hakuwa hivi.
Anang'aa. Hakuwa hivi.
Hakuwa hivi.
Ni kweli. Kweli hata mashavu yamejaa. Utukufu kwa Bwana Yesu. Una neno la kusema kushuhudia mbele za kanisa namna ambavyo Yesu amemponya mama?
Sina la kusema ila narudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Amen, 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 amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Sasa mama, unaenda Dar sasa hivi ukitoka hapa au unarudi Singida?
Nikitoka hapa naenda Dar kwa yule wa mwisho. Tina, hebu simama basi. Simama wakuone.
Sasa unaenda kwa Tina.
Na nikapumzike pumzike na huko.
Ukapumzike alafu urudi nyumbani. Safi sana. Safi sana.
Nyumbani nilikuwa na lakini sijui, ni Mungu tu ataniongoza.
Amen, amen, amen. Naona una neno bado.
Na pia yule mdogo wangu kule kuna mama mkwe wake alipiga simu Jumapili ile, sio tarehe ngapi sikumbuki. Nikaongea naye akaniambia kwamba mwanangu naumwa. Kaambia unaumwa nini? Yaani ugonjwa alionao ndio aliokuwa nao mama. Kaongea naye nikamwambia basi ngoja nitaongea na shemeji Uje huku. Amekuja Ijumaa. Yule pale.
Yupo naye hapa. Ametokea wapi?
Ametokea Mbeya.
Yeye ametokea Mbeya.
Ndiyo.
Mama ametokea Singida, yeye ametokea Mbeya.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo naye anataka kupona.
Anataka uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu. Hebu simama, simama mama kutoka Mbeya. Mama kwa Bwana Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Hiyo nauli yako sio bure. Hiyo nauli yako inatosha kabisa Yesu kuona imani yako na kukuponya na kukufungua na kukuweka huru. Amen. Amen. Aha. Mama, tafadhali, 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 tafadhali. Tangu Jumaa, tangu amefika lini? Ijumaa. Ijumaa. Karibu mama, nayo tushuhudie tangu Ijumaa ulipofika Morogoro na mahali hapa. Inawezekana una neno la kusema. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Huyu yeye ametoka Mbeya. Amen. Anatoka Mbeya huyu. Sasa Mbeya, huyu ametoka Singida, huyu ametoka Mbeya, ndio nyumbani kwake. Ni Mbeya mjini? Ehe, ni Mbeya mjini. Sasa Mbeya na Morogoro na Dar na Morogoro, wapi karibu? Dar karibu. Dar Morogoro ndio karibu. Morogoro Mbeya ni mbali, kuna umbali mrefu. Sasa inawezekana humu kuna ndugu zako wako Dar. Bwana Yesu ape sifa. Ukiambiwa waambie waje kwa Yesu, unasema wako mbali, wenzako wanatoka Mbeya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Inawezekana kuna ndugu zako hapo Bagamoyo, Bagamoyo wanapita pale, wanapita shortcut siku hizi, hata kwa mguu unakuja. Ukibeba miwa tu ya kwenda kula njiani unafika, au mananasi pale unafika. Lakini unasema wako mbali, wenzako wanatoka Mbeya. Mama, karibu utuambie tangu Ijumaa mpaka leo. Leo ndio tuko na wewe mahali hapa, na nakumbuka tulikuwa na wewe Ijumaa.
Ijumaa.
Karibu tuambie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amewezesha kufika hapa Morogoro.
Ndio.
Wakayemba wangu.
Wakayemba.
Toka nilivyofika hiyo Ijumaa nilivyokuja tukaonana na mchungaji.
Wakayemba.
Kwa kweli nimeombewa, tatizo langu ni moyo na miguu. Lakini kidogo niko nafuu.
Unajisikia vizuri?
Niko vizuri.
Unajisikia vizuri?
Vizuri.
Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi wengi. Kuna watu hawajapiga makofi kwa ajili ya Yesu. Haya, makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Ukitoka hapa utarudi Mbeya.
Nikitoka hapa nitaenda Dar es Salaam.
Utaenda Dar Kwa watoto.
Kwa watoto.
Ukitoka Dar utaenda Mbeya. Katika safari yote wape salamu, waambie Yesu anaponya bure. Kwa kifo chake msalabani, kwa mauti yake msalabani, sisi tunakuwa huru.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Ehe, ulikatisha kuongea kwa sababu umemuita mama mkwe sasa. Mama mkwe yako. Ehe, labda ulikuwa na neno hujamalizia.
Tangu tulipokuja Ijumaa kwenye maombi, ni alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Alikuwa hawezi.
Anatembea kama mtoto mdogo.
Kama ile te te te, anasikilizia mlio wa viatu. Chu chu chu.
Na miguu ilikuwa imevimba kabisa. Yaani sio kwa sababu ya umbali wa safari, hapana. Ilikuwa imevimba mno. Tulivyokuja hapo kamfanyia maombi, tulivyoenda nyumbani. Yaani cha kushangaza, jirani akaniambia kwani ulimpeleka kwenye maombi? Nikamwambia ndio. Akasema mbona leo yuko vizuri.
Hey, mpaka majirani wameona. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Akasema jirani akaona kuna mabadiliko ambayo si ya kawaida.
Ndio. Nikamwambia ndio, nimpeleka kwenye maombi, akasema mkazanie kumpeleka huko huko. Ni kweli amepona, mama hakuwa hivi.
Hakuwa hivi. Amen, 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 amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Neno la mwisho.
Tunashukuru kwa maombi. Mungu awabariki mno.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Utukufu kwa Bwana Yesu. Utukufu kwa Bwana Yesu. Mimi niwashukuru sana. Niombe mrudi mkiendelea kumpa Mungu utukufu aliyewaponya na Ukristo wake, aliyetoa gharama zake msalabani. Makofi na vigelegele. Miluzi tafadhali, miluzi tafadhali, miluzi tafadhali, miluzi tafadhali.